Tokeni hapo kwa hao wanajeshi. Hao wanajeshi toka mwanzo hakuna kitu chochote amechosaidia raia. Haina haja kukaa nao kenge kabisa. Huo sio mkutano. Mnaandamana, mnafanya mkutano. Ha? Sogeeni na mzidi kusonga. Haina haja kusimama kuongea nao wanajeshi. Wangekuwa wanalitaka hilo wangetusaidia sisi raia. Wameshindaje kutoa utakataka ndani Ikulu? Ameshinda, amechaguliwa na nani? Huyu mbwa amechaguliwa na nani? Samia. Kati yenu na mimi nani kamchagua Samia? Hamko kwenye mkutano. Huo sio mkutano. Kuandamana msifanye kama mkutano, msimame mwanza kuongea neno moja, alafu unasema jeshi, jeshi wamesaidia kitu gani? Hao takataka mbwa kabisa. Kuna haja kuchekeana na kenge yoyote. Tunatetea taifa letu na muonyeshe hasira zenu na tuonyeshe hasira zetu. Ndugu zetu wameuawa bila kosa lolote. Wameuawa walikuwa na kosa gani? Hawana hata fimbo mkononi. Maiti wameziweka hapo ya mbwa. Utekaji, wizi, ujambazi, ujangili. Kufunga viongozi wengine bila kosa lolote. Lissu yuko wapi? Polepole wamemteka bila kosa lolote. Kuwapa kesi za uhaini za kipumbavu kabisa za kijinga. Hao wangapi? Ndugu watoto zao ndio wamejaza Ikulu. Wamejaza serikalini. Wamejaza bungeni. Nyie mmesoma mko wapi? Tumesoma tuna vyeti, mko wapi? Utekaji, mauaji yamezidi Tanzania. Tumeongea vya kutosha. Sasa hivi hakuna kuangalia tu usoni. Jeshi kuma la mama zenu mbwa kabisa nyie. Mmetusaidia kitu gani? Mngekuwa mnapenda raia, huyo malaya mngemtoa Ikulu mara moja. Haraka sana mngemtoa Ikulu. Amechaguliwa na nani huyo kenge kabisa, malaya mbovu Samia? Washenzi wakubwa. Nyie mnadai utambulisho. Hata toka nchi yetu imepata uhuru, wananchi wamekaa kwa amani sana. Huyo Samia yeye ni nani? Who she is? Yeye nani? Mnaponyanyasa watu kama mnataka vitambulisho kivipi yake? Kivipi mnadai wananchi waonyeshe vitambulisho? Na nyie polisi viranza, nyie mbwa kabisa takataka, nyie wanajeshi kumara mama yenu. Mnakatazaje gari zisiende mjini? Watu wanaenda kwenye kazi zao, kwenye vibarua vyao. Maandamano yapo kwa mujibu wa katiba. Hazuiliki mtu na maandamano yani ni endelevu. Mkisema kwamba amezuia leo, kuna kesho, kuna kesho, kuna mtodogo. Maandamano yani endelevu mpaka Ikulu kwa mtoto yule malaya. Maandamano haya mpaka Ikulu. Tunasema mpaka Ikulu. Msikubali kusimamishwa kiboya. Haya maandamano sio mikutano kama mkutano alikuwa anafanya, anasimama, anaongea. Oh, no. Haya ni maandamano ya kudai nchi yetu. Tanganyika yetu iwe na uhuru, yule sio Mtanganyika. Na angekuwa anakubali kama Tanganyika inapata uhuru, mmeona mmoja kuongea neno lolote? Kwa sababu gani? Sio Mtanganyika. Anajijua sio Mtanganyika, ataongea nini? Marais wameenda Marekani, Kagame kaenda Marekani, watu wa nani, marais wa Afrika wameenda Marekani. Alienda Marekani kwa sababu gani? Wamemtimua, hatakiwi. Kaita tu balozi wa nani wa Marekani hapo juzi jana, kapiga nao picha. Yule ni yeye, ile ni jana. Kapiga nao picha, kapiga nao picha pale, kaonyesha onyesha, hakuna chochote. Mliona bendera ya Marekani pale? Mliona bendera ya Marekani? Hamjaona bendera ya Marekani. Yeye ndio kawakaribisha kwa Marekani ndio chakula. Full stop. Sio kwamba nakubali kwamba na mauaji, utekaji nini, hawakubaliani na hayo mambo. Ni mtu anapenda sana kwenda Ulaya. Kwenda nje, mnaona sasa anaenda wapi? Kafunga mkundu hivi Samia hivi. Mtu akwenda Ulaya kila siku. Magufuli ulimuua, aliwaambia jamani acheni kwenda Ulaya, tulieni nao watakuja. Tuna rasilimali, rasilimali zote tumeshauza. Mshenzi mkubwa. Halafu nyewe polisi mavi mnakataza watoto wasiende, mnakataza gari mnazigeuza. Mnageuza nyewe kama nani? Acheni utumwa wa kipumbavu. Huo utumwa hatuutaki. Msikubali kusimamishwa kiboya, hamko kwenye mkutano wa Injili. No. Polisi vilanga nyie, acheni kusumbua wananchi kwa dai nani vitambulisho. Hao ni Watanganyika kama Tanganyika wengine. Mbona Samia yuko Ikulu na mmemwacha huko Ikulu na sio Mtanganyika? Mbona Samia yuko Ikulu na sio Mtanganyika, mjamuomba vitambulisho? Watoto wake wale ni Watanganyika? Au wakina nani? Abdul ni Watanganyika? Huyo Mafere ni Mtanganyika? Eh?
Acheni usenge wa kusumbua sumbua watu. Vitambulisho huu, vitambulisho my ass. Achaneni kudai watu vitambulisho. Yaani Watanganyika uhuru wale Watanganyika halafu manyanyase. Acheni kunyanyasa watu kiboya, pumbavu, ajinga, mbwa nye kabisa. Yaani huo ni zaidi ya utumwa, ni zaidi ya ukoloni. Haiwezekani siku ya uhuru wa Tanganyika muwafungie ndani watu eti msitoke ndani. Hata watumwa kufanya hivyo, huo ni upuuzi wa hali ya juu. Yaani huo ni zaidi ya utumwa. Bora tungesema kwamba hao ni wakoloni weupe wamekuja kutufanyia hivyo. Lakini je, tikisa Samia? Who is Samia? Anakaa Ikulu kama nani? Mwafungie watu ndani kama nani? Watu tokeni ndani. Tokeni ndani. Huo ni unyanyasaji. Hata kwenye uhuru nyewe toka mmezaliwa hapo mlipofika hata mababu haijawahi kutokea. Anafanya hivi kisa gani? Kwa ajili gani? Anataka ujinga akafanyie Zanzibar. Akafanyie huko. Yaani siku ya Tanganyika uhuru, eti mnaambia mna kutoka. Si, msiwachekee au wanajeshi, hakuna chochote walichokisaidia. Tumejikomboa wenyewe kwa kupigana wenyewe. Hakuna mwanajeshi aliyekufa hata mmoja. Wamtaje nani? Tarehe 29 wameua mamia na mamia na mamia. Halafu wanakuja tu kuwasimamisha, hakuna kwenda mjini, hakuna kwenda huku, nyie mbwa. Ni uhuru wa Tanganyika, Watanganyika wana uhuru wa kwenda popote. Ndani nchi yao. Tanganyika ni nchi yao. Samia ni Mtanganyika? Samia sio Mtanganyika, mbwa nye kabisa. Kumanyoko sisi. Sisi nyie, mnajiita usalama si wa taifa, usalama mavi, mbwa nyie kabisa. Acheni kufanya vitu vya hivyo. Mmelipa watu waje kwa akaunti yangu watukane, waniite malaya. Si nimewauzia. Nimeuzia baba zenu, sawa? Mimi ni mama yenu mdogo, kwa hiyo tulieni. Kuma kumangu kazi kwa mtombaji, nimekubaliana na hilo. Sura mbaya jamani, sura kweli jamani, mtoto mayai, mtoto queen. Shingo la Kisomali, shingo twiga. Pua la Kisomali, lips ninayo. Tena kunyonya kwa ndio sisemi, mnanihitaji msiniambie mimi mbaya. Ewo to block account yake tisi, nyinyi ni wapumbavu sana. Mnasahau nina simu. Nina simu. Acheni mipango yenu ya kuumiza wananchi. Sumai, umeyataka mwenyewe kujiingiza kwenye hizo kundi za wauaji na watekaji. Pale unajifanyaga msenge, unajitwaga fahamu wewe usalama wa taifa. Umeletwa na Abdul kutoka Zanzibar, na wewe ni Mzanzibari sio Mbala. Ulienda kwa Maimasa pale ukakausha nilivyokuposti. Ah, ukatafuta baba feki ukamlipa visenti. Ukamlipa. Utasema mimi ni mwanaume, mwanangu, sio ni Watabata, sio ni wapi, umeweza kuongea vitu vya nonsense. Wewe ni Mzanzibari, usikane kwenu bwana. Kwa unakana kwenu? Unaogopa kurudi kwenu? Unaweza tu ukarudi, bala sio kwenu. Msije kutufanyia hivyo. Kuwa na hofu ya Mungu. Wewe kama Muislamu na hata kama ni Mkristo, kuweni na hofu ya Mwenyezi Mungu, kuweni na hofu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu anaweza kutuma mtu akamuue mtu au akamuumize. Mnapanga hii akaunti yangu mje kuiblock. Kwamba lazima tuiblock. Mmetuma watu wanitukane mimi malaya, mimi muuni, mimi nini? Nimekubali. Kuma kuma kazi kwa mtobaji. Hilo mlisikue, mlijue. Na nitamala kwa sababu nimetumana na baba zenu, nimetumana na kaka zenu, nimetumana na nyie. Kwani hamjasikia utamu? Hamjasikia hata jamani kwa na kidogo. Kwa hiyo mniache. Mniache kabisa. Lakini mipango ya kuumiza wananchi mwache. Teka teka hizi mwache. Joji umekuja na gia moja kwamba sijui nini. Mmeshaweka mipango yenu ya kipumbavu ya kiboya, hao wavae raia kwa ajili ya kuumiza raia. Ionekane raia ndio wanaumiza na kwa acheni mipango yenu ya kipumbavu. Mipango ya kishamba, ya kihuni. Mmeenda jana kwenye timu za mpira huko. Mnajua tulikuwa ngapi, sijui 70, sijui ngapi, mmeenda sehemu tofauti tu. Sababu uwanja ni mkubwa, mmejigawagawa vikundi vikundi. Mnaanza kuingiza jamani maandamano vipi bwana? Nini? Ukisikia tu huyo bwana tatoka. Mnajisefu pamoja, mnajifanya nini? Mnakaa sehemu gani? Mimi nataka mnataja sehemu tofauti ambayo ni fake places.
Nachukua namba za simu. Haya bwana, tutengeneze grupu bwana, kuna grupu na mimi niingizeni kwenye grupu. Kuchukua mipango tunapeka kwa kina Mafele, kwa kina Chalamila. Acheni mipango yenu. Mipango yenu sio kabisa. Acheni mara moja. Mipango ya kipumbavu kina Ridhiwani, acheni. Taifa hili mnavyolifanya sio kabisa. Inaumiza sana. Inaumiza, lakini tutafika. Mnavyotaka tunataka. Tunataka mambo ya amani, lakini siku zote wanaovunja amani ni nyinyi wakina Chalamila, wakina Ridhiwani, wakina Mafele, wakina Muliro, Momo, IGP, wakina nini, wakina Wambura. Acheni. Hivi vitu vinawezekana nyie mkiacha, nyie serikalini, raia wana amani, wapate amani. Nyie ndio chanzo cha machafuko ya taifa letu, sio maandamano. Nyie ndio chanzo mpaka maandamano yamekuwepo kutokana na nyie mnavyofanya. Acheni, acheni. Hatua hamchukui. Wakina Muliro wamechukua hatua, wakina Mafele wamechukua hatua, Abdul amechukua hatua, wakina Ridhiwani wamechukua hatua, Chalamila amechukua hatua, ama we nani Mwigulu, Samia amechukua hatua, Kikwete amechukua hatua. Nyie ndio chanzo, nyie ndio wahaini namba moja, nyie ndio kasa ya taifa, nyie ndio kasa kabisa, nyie ndio mmevuruga amani ya taifa letu, mmevuruga amani ya taifa letu. Acheni masuala yenu ya kipumbavu yenu ya kisenge. Wewe Mwigulu, wewe Paul Makonda na wewe George uliyekuja kutangaza kwamba polisi watavaa raia, na kati mmeshajua watavaa nguo za polisi wasijifunike, na wakati mmeshaweka mipango ya polisi watakaovaa raia wajifanye wanaandamana na wawe wanapiga raia mpaka wanawaua, halafu ionekane kwamba ni kama magaidi walioingia, ni kama wamegeukana wao kwa wao, sisi tumekataza sisi vitu gani? Acheni masuala yenu ya kipumbavu. Hakuna Mtanganyika yoyote mpenda haki anaweza kumgusa mwenzie hivi hata kidogo. Atakayeguswa kidole atasaidiwa kwamba acheni kumgusa. Lakini mipango yenu mnayofanya ni ya kipumbavu sana, ya kijinga, ya kichoko, ya kimavi, ya kibururasi. Acheni mipango yenu ya kipumbavu. Sumai, wewe bado mtoto mdogo sana. Huko ulikojiingiza kujitoa ni ngumu. Unataka kujitoa sana, lakini unasema unaogopa Mafele, unaogopa Abdul alikweta Dar es Salaam kuja kusomea hiyo nini TC, kwamba unaogopa kutoka, lazima atakumaliza nawe hutaki kufa. Lakini Sumai, unataka sana kutoka kwenye hilo grupu, unajuta kuingia huko na kuua watu, wakati wewe bado mtoto mdogo. Unasema ni roho yako mpaka imeshakuwa sijui vipi, ukilala unaweweseka. Ngoja nikwambie, uliko kwenda huko ni kwa mashetani. Mipango yako unafanya watu wanakamatwa, wanapotezwa, wanatupa baharini na wewe unaona. Acha, sio mipango mizuri. Mipango sasa hivi mnaoenda TC nyie, mbwa nyie kabisa, kwamba kwa ajili ya akaunti zangu mtakuwa mnaziblock. I have a phone, nina simu. Mipango yenu ni kiboya sana. Wamekuja wakuma wengine pia wameblock akaunti zangu. Mnao watu wengi, mna watu 1500 wana simu, mnawalipa kwa ajili ya kumamaza akaunti za watu. Ni kweli zangu zimeshablokiwa ni 95. Hata mkiblock akaunti zangu bilioni, nitafungua trilioni. Sitashindwa ni nyie mbwa. Internet sio baba zenu na mama zenu. Mtablock, yani mtafunga akaunti zangu. Siku hiyo hiyo nafungua nyingine. Hilo ndilo jina la Rachel Dangwa. I love my name. Jina langu zuri sana Rachel Dangwa, SMC. I'm beautiful as well. Sitajiita sijui kinembe wala kinini wala no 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 no. I'm Rachel D VIP. When you fuck me, picture gonna fuck his back.
Yani I don't give, yani stupid bitch, go look your mirror before you talk to me, bitch. Come on. I'm dangerous, bitch. Don't play with queen. Hey, don't play with queen. Ha, VIP, kudadek, I'm VIP girl. Hii ni mama magezi, motherfuckers. Mtakavyokuja ndivyo nitakavyowapokea. Acheni mipango zenu ya kesho kuvaa nguo nyie mapolisi, we George, mkuweka mipango kwamba nyie mtavaa nguo za raia, mtajifanya mkonao mnaandamana, nyie ndio mtakuwa mnawapiga na kuwaua nini, ionekane kwamba ni magaidi, kwamba waraia wao kwa wao wamegeukana. Tuliwaambia. Ikisha kuwa vile afu mje kwamba tuliwaambia, si tuliwaambia. Halafu mnasema sana sasa, hasa wale wanaochukua nini kamera, wale wanaoshika, wanaokuwa na simu, wanachukua simu hivi, ndio mnataka mle nao dili sana. Mimi nimekuja kuandamana hapa, unachukuaje kamera, unachukua simu yake? Acheni upumbavu wenu. Mipango yenu ya kisenge, ya kimbwabwa, mipango ya kipumbavu, ya kijinga. Nasema kila siku, tibini ugonjwa huo. Kwa nini mnapenda kuua watu au kufikia kuwaumiza watu wa Tanganyika? Na ni aibu cha nchi yetu ambayo ilikuwa inakimbiliwa na kila mtu. Nchi nyingi za majirani wamepata vita, wamepata matatizo, walikuwa wanakimbilia Tanganyika. Ndio kitovu cha amani. Leo kitovu cha amani nyie ndio mnakiua kwa nyie kwa nyie, mnatua sisi. Mmetoa ule wa amani haupo. Acheni masuala yenu ya kipumbavu. Na video pia ndugu wa Tanganyika zinazosambaa zinamhusu Mange. Mange mnajua sasa hivi hana page Instagram. Page zake mnaona zimevyokuwa. Kwa hiyo wale wa watu wanaotengeneza Mange ile ni AI. Wanatengeneza Mange sio anaongea hivi, sio Mange anafanya nini, Mange anafanya nini. Jamani, jamani, Mange tunakupenda sana. Wakuache, wakuache, wakuache. Ukija Instagram jamani, Mange akija Instagram atakachokiongea tutakishare. Tutawaambia jamani, Mange amesema hivi au ameongea kitu fulani. Lakini hiyo yote mnayoona yote ni timu wauaji. Wanajaribu kutengeneza. Mnaweza kuona wametengeneza vibango eti kashika hivi vibango wametengeneza. Wamemshikisha eti mikono, si vibango, sio anasema anafanya vitu gani. Ile yote ni AI. Kwa hiyo ndugu zangu, ni Mange bado hajaongea kitu chochote. Atarudi Instagram, tuna I wish atarudi Instagram, lakini sasa hivi tuseme kwamba Instagram bado hana page yoyote. Hana page yoyote Instagram kwa sasa hivi. Tunawapendeni sana, na pia maandamano yaendelee. Tarehe 10, 11, 12 kwenda tarehe 1 tunaendeleza, ni maendelezo mpaka kumtoa Samia madarakani. Nawapendeni sana, msambazeni video kwa kila mtu. It's me Rachel Dangwa. Thank you very much. Alaikum, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Salamu alaikum kwa Waislamu. Ndugu wa Tanganyika wenzangu, leo ilikuwa ni siku ya uhuru wa sisi wa Tanganyika as wa Tanganyika. Naomba tuzidi kushikamana. Huu sio mwisho wa maandamano, ndo kwanza mlango umefunguliwa. Mnaweza mkaona siku yetu ya uhuru, polisi wamekuja kutufanyia fujo, wamekuja kutu harassment, wamekuja kufanyia vitu vya ajabu. Lakini ngojeni tuambieni nyewe kama polisi, na watumia ujumbe kabisa mkae mnajua. Naombeni hii video muweze kuisambaza. Mimi kama Rachel Dangwa ninawaambia kwamba maandamano ndo kwanza yameanza. Kuna leo, kuna kesho, kuna kesho kutwa, ni mwendelezo. Samia hatukutaki madarakani. Wewe sio Mtanganyika. Na ni bora hata kama ungekuwa sio Mtanganyika, ila utende haki kwa wananchi wa Tanganyika. Ambacho unafanya wewe, umevunja katiba zote za nchi. Kwanza umemuua Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ulimuua na unalijua hilo, ukajipachika kuwa rais. Pili, wewe ni muuaji ambaye ni mtekaji na muuaji wa wananchi, na unaua, unaua, unaua kila siku, sio mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, wala 10 wala 20. Hakuna, hutaki mtu aongee, na huwezi ukatuzima midomo sisi azi wananchi. Wewe nani mpaka utuzime sisi mdomo?
Tumekuwa tunaongea toka uhuru haujaanza mpaka uhuru umekuja. Uhuru wa Watanganyika leo hauwezi kutuharassment kiasi chote hiki. Watanganyika wametoka kwa ajili ya uwezo wao, japokuwa umetuma polisi wazibe kila kona, mpaka kuna baadhi ya wagonjwa walikuwa wanapelekwa hospitali wanaambiwa mpelekeni, mrudisheni mgonjwa nyumbani, mwambieni ajikaze. Mgonjwa anaweza kujikaza? Hayo si ni mauaji? Huo ni uhaini. Watanganyika wenzangu, huu sio mwanzo, huu ni mwanzo, huu sio mwisho, huu sio mwisho. Tushikamane, kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna mtondogoo, na bado leo siku bado haijaisha. Najua huko sasa ni saa 1, bado siku haijaisha. Tuombe uzima. Lazima Samia tumtoe madarakani, atake asitake. Kwa nini unalazimisha kutakwa na watu, kupendwa na watu? Hatukutaki, hata ufanye nini, hata ufanye nini. Na ukiangalia leo ni siku yetu ya Watanganyika, leo ni siku ya uhuru wa Tanganyika, kwamba hamtaki kutoka nyumbani, hamtaki kukaa nyumbani, nyinyi mtaka kukaa nyumbani. Wewe ni nani? Watu kama kutoka wametoka, lakini jua huu ni funguo wa mwanzo. Tunakuja na part 2, part 3, part 4, part 5 mpaka 1050 whatever, lakini mpaka tukutoe madarakani, utake usitake, mpaka tukutoe madarakani. Ndugu wa Tanganyika, msiogope polisi, ni binadamu kama binadamu mwingine. Hao ni wauaji, tunajua. Samia umeua mamia na mamia ya watu, na bado unakuja kuwakataza wasiongee, wasitoke ndani. Kivipi? Who you are? Who are you? We nani? Na kuijia. Halo Watanganyika, leo ni siku ya uhuru wa Tanganyika wenzangu. Kwa kweli siku ya uhuru wetu, watu polisi wametumia nguvu nyingi sana. Samia matuma kukataza watu wasiingie mjini, wasifanye kitu gani, wamehitaji kuzimazima sana, lakini watu wametoka. Watu wametoka. Kuna huyu anaitwa George kaja kujisemea kwamba si hizo ni video, si za lini zile video. Watu wametoka, wametoka kwa raha zao, lakini maandamano bado yanaendelea. Huo ni mwanzo. Polisi pia leo wametusaidia kuandamana. Wao wamekaa mabarabarani kila kona, kila kona, kila kona. It means nao wameandamana leo. Tumewashika hapa, hawapumui. Ndugu zangu wa Tanganyika, hawapumui. Samia hapumui. Huyo Mwigulu hapumui. Kikwete ndo siseme. Wakina nani ndo siseme, Mafele ndo siseme, Abduli hawapumui. Wametumia hela nyingi sana. Mnaweza kuona wametumia pesa nyingi sana, bado wanaendelea kutumia. Sisi maandamano yako pale pale, hatuachi. Maandamano yameanza leo tarehe 9, 10 ni mwendelezo mpaka tumtoe Samia madarakani. Nawapenda sana jamani, tuendelee kusapotiana kwa ajili ya kumtoa huyu kenge madarakani. Thank you very much. Hiyo lolote ambalo mnaona linafanywa na polisi, lolote lile, chukueni simu. Mkiona chochote, iwe ni polisi, ni jeshi au mtu yoyote, unaona hata unamhisi chochote, hata kama kisimu chako ni cha tochi, kifiche matakoni, kiweke hivi. Yaani kamera yako iwe on 24 hours hivi. Hakuna kitu kizuri kama evidence. Kwa mfano nasikia Arusha watu wamerushwa vichulachula sana kinyume na utaratibu. Wamerushwa watu vichulachula vibaya Arusha. Na wamerusha vichulachula ili iweje? Kwani yeye nani aliwaambia mwende kwenye mafunzo ya upolisi au jeshi? Hiyo ni kazi mliochagua nyie. Msitake kuwa mnaumiza watu kwa faida zenu za kipumbavu. Huo ni uharamia. Leo ni siku ya uhuru wa Tanganyika, lakini mnaweka manyanyaso. Hii imenisikitisha sana, lakini tutafika. Huu ni mwanzo jamani. Nasema tena, maandamano yanaendelea bila kikomo, bila kikomo chochote. Leo si maandamano wao, watu wametoka, wapo wamekatazwa, wamerudishwa, wanasachiwa, wanaangaliwa simu zao, yani vitu vingi. Msikubali mtu akushikia kitu chochote kati wewe sio mhalifu. Asikague simu yako, asishike simu yako, asishike kitu chako. Tena mkarapie, mwambie koma, acha kabisa, achana na vitu vyangu. Watu wanakaguliwa mpaka kwenye mabegi.
Mmewa disrespect wa Tanganyika, lakini tunawaijia yani hapa mwanzo mwanzo mwisho, mchaka mchaka unawaijia. Jamani, kesho kama kawaida mapema tuko barabarani mpaka Ikulu. Fikiri mnaona Mgumba anaongeongea sana, anabweka bweka kama mbwa. Ameahidiwa ukuu wa wilaya. Mgumba ameahidiwa ukuu wa wilaya kabla huyu muuaji hajatoka madarakani, atampa ukuu wa wilaya. Si mnanielewa vizuri? Mgumba mnamjua eh? Lakini sasa anashindwa kuelewa kwamba kabla hajapewa huo ukuu wa wilaya, huyu muuaji Samia Suluhu Hassan sidhani kama atakuwepo duniani. Hiyo nawapa 200%. Sidhani kama atakuwepo duniani. Kwa hiyo sasa huyu Mgumba kukaa na ropoka ropoka vitu ambavyo anaropoka ropoka kama nakunya, afu kama mnavyojua tena yule ameathirika Wema. Ameathirika, ana virusi yule. Kwa hiyo sasa unajua walioathirika walio wengi ni kama akili zao zinakuwaga kama kuna muda zinachaji, zinatoka. Wewe kutoka Miss Tanzania umeenda umetombwa na kila mtu, watu wote matajiri wamekutomba tomba, mpaka umetombwa na mafukara, mpaka umeenda kwa wabunge, watu gani wamekutomba, wamekufira, watu gani wanamuziki, watu wamepita, mpaka umekuja kushuka unaenda kwa Whozu. Umeshuka daraja mpaka unakuja kwa ile daraja la mwisho. Lazima awe chizi. Kwa hiyo lile ni lichizi tu linaongea. Chizi. Mkisikia chizi, chizi ndo lile. Kwa hiyo msiwe na nini? Na nani naye? Ni kumunfollow tu. Unfollow ndio mpango mzima. Hana mpango wote na taifa. Yaani hana kitu. Angekuwa ni mtu anayependa kweli taifa lake. Samia mchague ule muuaji. Sasa alikuwa ni chawa ule muuaji. Mbona amekimbia kwenda South Africa? Kwa nini muuaji asingemwambia njoo Ikulu kae na mimi Ikulu? Ikulu kaja watoto wake pale. Huyu muuaji mara msenge kabisa Samia. Amejaza watoto wake pale Ikulu, amejaa watu wake pale Ikulu. Mbona hajamuita Ikulu kwamba njoo bwana, sasa unaona huko basi njoo Ikulu. Mbona hajamuita? Lakini hiyo yote ropoka, ameahidiwa ukuu wa wilaya. Ameahidiwa kabisa ukuu wa wilaya atapewa. Kwa hiyo sasa ndio maana mnamuona hivyo anabweka kidogo, anapweka kidogo. Mamake mzazi kamshindwa. Mamake mwenyewe amemshindwa yule malaya. Kwa hiyo ni kubweka. Tunajua mimi malaya. Meza dawa tu ufe, ufe unajiona mara kwa mara mamako kabisa. We mbwa, we mbwa Samia, kumanyoko mbwa takataka. Siku ya uhuru katuma mabwana zako wote waje mjini. Mabwana zako wote wanaokutuma na kukufia ukatuma kila sehemu. Ngoja nikwambie. Jua maandamano ni mwendelezo. Hatujamaliza. Ikulu hatukutaki wewe, sio Mtanganyika. Na ndio maana hujainua hicho kinembe chako cha kuduka kuongea kitu chochote. Kwa kitu chochote umechoongea. Kuma na mamako kwa kitu chochote umechoongea. Naongea na wewe mbwa Samia. Kwa kitu chochote umechoongea. Sasa tunakwambia maandamano ndio yameanza. Ni mwendelezo forever mpaka utoke Ikulu, mpaka Ikulu tunafika huko. Watanganyika wenzangu, hakuna kuogopa hawa mafala wako njiani. Wasiwaambie kwamba rudini nyumbani, hapana. Mmeanza, mmeanza. Na kitu ambacho naweza nikawaambia pia, kamera zenu ziwe on. Kamera zenu ziwe on. Evidence zao ziwe nazo on. Kamera zenu ziwe on muda wote. Nimeona Arusha watu wameteswa sana. Bukoba watu wameteswa. Singida, sijui wapi, Mwanza kuna baadhi pia wameteswa. Video nani evidence. Na kitu kingine, mkiona polisi amemkamata mwenzenu mwandamanaji hata mmoja, wanamweka kwenye gari, nendeni wote mumsaidie, pigeni mayowe. Wauaji, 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 watekaji, wauaji nyie. Muacheni, mnaenda mnamsaidia mwenzenu, mnapigana nao. Wakipiga bunduki ya juu mnawafuata, mnaambiwa shenzi. Mmeua wengi sana. Sasa hapa hatutaki amuue mtu hata mmoja. Washenzi kibidi wanyang'anye ile bunduki, watandikeni nalo kabisa, watandikeni nalo. Mbwa kabisa hao. Samia kuma na mamako na kuijia. Ko zenu mbwa nyie, takataka nyie, polisi, mafirauni kabisa. Wewe Hanisi, wewe Abduli, wewe Hanisi, wewe usiye dinda wewe. Kumamako wewe Mafele. Pomakonda na waona wewe Chalamila. Mwigulu. Na Joji umejiingiza wewe, ulikuwa umesha staff kumara mamako. Ulimkume kani magongo uonekane hata kidogo, sasa rejeta mbele. Kikwete msenge baridi, umekaa unatoa tu maelezo. Oh hivi, oh hivi, hivi kumara mama yenu mbwa nye kabisa. Eti Tanganyika, siku ya Tanganyika leo, uhuru wa Tanganyika mna baraza wanani wananchi kasi yote hicho.
Maandamano bado nye mbwa. Nawaambia bado. Nawaambia bado. Maandamano bado. Kuma la mama zenu mbwa kabisa nye. Mahanisa msio dinda. Kuma la baba zenu. Mnafikiri nawaogopa? Hatuwaogopi. Na sasa hivi hakuna chochote, mkuta polisi wamewasimamisha, hakuna kusimama. Kwamba rudini, mnaambia tutarudi wapi? Nyie si mmeona ndugu zetu wako wapi? Mbwa nyie kabisa, sio wamewaficha. Kuma na mama yenu. Na hakuna kuwashangilia tena hao wanajeshi kuma na zao mbwa kabisa. Wa Tanzania, ngoja mumsikie yule nawaambiaga anaitwa Sumai. Sumai kama nilivyowaambia kwa kwenye kundi la Mafele. Leo baada ya kuona bwana watu hawajatoka wengi sana, kila kwa kitembea wakaambiwa watoke, wakiona kundi lolote ambalo lina watu wengi wanawapa nasaha, wanawapa uoga. Wanawaambia nchi yetu ni nzuri, waambia sijui vitu gani, yani wanawajaza. Msikilizeni.
Ripoti atafungiwa suni, atafungiwa akaunti yake, lakini tukatae kushawishiwa. Hivi maandamano sio na faida na nini?
Huyu ni Sumai.
Au tukitaka maandamano tufanye maandamano, wao wapo huko wanakula ugali, sisi huku tunateseka.
Nimekuta kikundi hapo.
Tanzania ndio ile ile, haitabadilika chochote zaidi ya pungui, wanakula ugali, wanakula nanilio.
Wenzetu wapo huko wanakula ugali na vizuri vyao. Wenzetu wapo huko wanakula
Ruto must go, Ruto must go.
Ruto must go, katoka.
ugali,
Ruto bado yupo na anatamba.
Hii ni serikali, hii ni dola, dola ina nguvu, rais wetu ana nguvu, na wasii nenda na wewe uwe balozi kwa vijana wenzako.
wenzetu wapo huko wanakula ugali, watoto wao wanakula
Ripoti atafunga yetu ni kubwa sana, dola yetu ni nzuri, Tanzania yetu ni njema, atakaye ni aje.
Salama.
Wazalimu wanatuonea wivu, tuna madini.
Linda amani yako kwa hali na mali.
Linda amani yako kwa hali na mali.
Mtu yeyote ambaye atatokea kuja kulivunja.
ila mikutana.
Wanatuonea wivu kwa sababu tuna madini, wanatuonea wivu kwa sababu tuna vitu kibao, wanatuonea wivu kwa sababu Tanzania ndio nchi pekee.
Nana kuonee wivu.
Huyo RACHEAL DANGWA sijui nani sijui nani
Hasa mmemsikia anadanganyisha watu kwamba Tanzania inaonea wivu. Tanzania ingekuwa inaonea wivu, Tanzania nimewambia nchi za nje ndio zimewambia mwe mnaua watu. Wewe Somali umeua watu 20. Huyu hapa anakuambia wanahakikisha akaunti yangu imefungiwa kwa sababu nimeshamposti. Huyu ni sauti yake. Huyu hapa alikuwa anaongea na watu. Huyu hapa. Huyu Msenge anafilana na Abdul. Aliletwa na Abdul, anaitwa Sumai. Yuko kwenye grupu la Mafele sasa hivi. Kwa hiyo wanachofanya, analipwa pesa ndefu. Huyu amejifunza pale TC, usalama wa taifa. Huyu muone hivi hivi Msenge huyu ni Msenge huyu, ni two way, anafilana na tombana. Huyu hapa anaitwa Sumai, ndiye anawaambia kwamba akaunti yangu itafanyaje, lazima itafungiwa, lazima itafungiwa, kwa sababu hata TC wameshasema lazima afanye utaratibu afunge akaunti zangu. Kwa sasa ngoja nikwambie Sumai na Mafele na nye TC, mna vitu vya kisenge sana. Nina simu akaunti mimi sijali, nimeshafungiwa akaunti 95 mpaka sasa hivi 95. Yani kwa 90, yani hata mfunge akaunti mara milioni nitafungua na nitakuja na mambo mengi zaidi hayo. Yani mnakosaga akili ya kufanya kinachotakiwa. We Sumai, acha mambo ya kuua watu. Sasa wewe bado kijana mdogo, umeshaua watu kwa Tanganyika 20. Hujatoka Zenji, umekuja kufanya kazi, fanya kazi, acha mauaji na acha kuwapa watu uoga wa kipumbavu. Mnaambiwa twende tuko na makundi, wanaenda wanalisha uoga. Nimesikia amemtaja RACHEAL DANGWA kwamba huyo RACHEAL DANGWA sijui nini nini, akaunti yake itafungiwa.
sijui nani sijui nani sijui nani.
Yaani ukikaa Watanzania
Mbona yupo Tanzania ndio nchi pekee.
Ashura.
Sumai ndiye anaongea.
Huyo RACHEAL DANGWA sijui nani sijui nani sijui nani.
Yaani ukikaa Watanzania tunafuata mkumbo.
Mbona yupo Japani hayupo Tanzania? Acheni kufuata mkumbo.
Ukitaka kujua Tanzania tunafuata mkumbo na hatujielewi. Kipindi kile cha no reform no election, mimi nilimsimamisha mzee mmoja nakwambia.
Ndio
Nikamwambia mzee wangu sawa, no reform no election. Nitajie reform tatu unazotaka wewe.
wewe au wewe sema wewe au muulize kijana yoyote unataka reform unataka zitaje?
Reform tatu unazotaka wewe. Sisi katakata macho.
Sasa kwa tunashawishiwa, acheni sisi vijana, acheni kufuata mkumbo.
Yaani
Kubali kuhatarisha maisha yako kwa sababu ya nchi yako.
Acha masuala ya kipumbavu. We Sumai, mnaua watu, mnateka watu. Watu wanataka reform, mtake msitake. Nyie kuna watu wamekataza, nyie kama umeamua kuwa kwenye upande fulani, usitake kulazimisha nani maji upande mlima. Nyie hamtakiwi, mnatumia nguvu nyingi. Sasa jana si mlikuwa mmesema mtoki, mnaogopa mtapigwa maandamano, mtafanywa nini?
Mtajifanya mnakuwa na karibia na waandamana. Jana mmeenda ina mpaka nani? Nini uwanja wa mpira mlienda? Mlienda mpaka uwanja wa mpira mlizunguka. Mkisikia mtu ana nini mnamripoti anakamatwa nini? Maisha kwa watu kibao kwa ajili yenu. Acheni maswali na kipumbavu. Sasa akaunti zangu zikifungiwa utakuwa umepata faida gani? Utacheka au nimefungua akaunti. Yaani ngoja nikwambie, akaunti zangu ikifungwa dakika hiyo hiyo, dakika hiyo nafungua akaunti nyingine. Na watu wako pale kama wote. Dakika hiyo ikifungwa, dakika hiyo nafungua. Mtachoka wenyewe. Mmesha 95. Lakini siachi kufungua akaunti. Mtabana na nyinyi na nitawapelekesha kuma nyoko zako. Senge wewe. Kifo cha MC Pilipili, Paul Makonda mhusika wa kwanza. Kifo cha MC Pilipili. Ni Yesu, wanasiasa mnawakaliaga kichwani. Na wakati MC Pilipili anasafiri, alimpigia nani Paul Makonda simu kama rafiki yake. Kwa sababu MC Pilipili aliposti kwenye mtandao kama kawaida, yule ni MC. Lazima aposti kwamba naenda Dodoma na kazi zangu Dodoma. Na kabla hujua alikuwa anaongea na Paul Makonda. Akamwambia mkuu, vipi mkuu bwana, mimi naenda Dodoma kwenye kazi zangu. Paul Makonda kile kwa watu wake kama alivyofanya kwa Tundu Lissu. Watu waliomvunja miguu Tundu Lissu, Paul Makonda. Ndivyo amefanya kwa pole, kwa nani? Kwa MC Pilipili. Aliyemsababisha kifo cha MC Pilipili ni Paul Makonda. Chukueni hilo. Samia kufa ya kwapi? Upelelezi tutafanya upelelezi, mapelelezi mpaka leo. Alipigwa bunduki ya mgongoni, walimwambia siongee. Serikali inapeleleza. Itapeleleza na kupeleleza peleleza. MC Pilipili kauliwa na Paul Makonda, habari ndio hiyo. Mkae mnalijua hilo. Hizo ni za ndani kabisa kwenye shina. Ile ambaye huwa anamwambia ameshaua Watanganyika 20, huyu hapa. Huyu hapa.
Mimi nimekuungia tena vizuri, ila tu kama hapo umebana na mimi nimekuungia tena vizuri. Sasa tena nifanyeje? Ila nimekuungia tena niweje? Mimi nimekuungia tena vizuri, ila tu kama hapo umebana na mimi nimekuungia tena vizuri. Sasa tena nifanyeje? Ila nimekuungia tena niweje?
Huyo ndio Sumai. Huyu Sumai anaingia ofisi zote mnazozijua wewe. Si ofisi ya Chalamila, si kwa Makonda, si kwa Mafele, si kwa Mwigulu. Huyu msenge huyu ni jangili. Ukimwona hivi unaweza kuona kama fala. Ni ana roho ngumu, jiwe haingii ndani. Ana roho chafu, sikwambie mtu. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama mnamjua huyu mtu yote anayemjua, mjue kashaua Watanganyika 20 kwa mkono wake, 20. Na huyu mnayemjua, mnayemuona huyu anafilana na Abdul, choko la Abdul ili hapa. Kama mnajua kina Makonda, Makonda ni choka na filana ili hapa. Mwigulu, Mafele yuko sasa hivi kwenye ofisi kabisa ya Mafele, ndio yuko pale sasa hivi. Anaitwa Sumai. Ndiye alikuwa anaongea kwamba nyie mnafuatiza kina Rachel Dangwa, sio kitu gani gani, wenyewe wako huko nje, sio vitu gani gani. Huyu hapa. Na analipwa pesa ndefu kwa ajili ya hivyo. Ni usalama wa taifa huyu. Tisi pale. Na tisi wanakuambia tu wanahakikisha hiyo page yake ya Rachel tumeifunga. Mje mfunge, nina simu nitafungua zingine. Umeona simu nimekushikia hapa msenge, nyingine hapa naongelea. Nasubiri 18 itoke ninunue nyingine. Na 16 na 17. Nataka 18 haraka sana zitoke. Huyu msenge ni tishio, nitampost. Ni tishio katika taifa letu, mjue hilo. Ndiye alikuwa anaenda anamwambia kila akiona kundi na watu wake na watu wengine mwajiri wameenda huku huku huku, mkiona kundi muwape uoga kwamba hamuoni kwani nakuaje, na wanakuwa na rekodi wanawapelekea wakina Mafele. Kama tuliongea, tulifanya hivi, tulizunguka, tulipita kwenye jua kama hivyo. Anawaonyesha, unaona nilitoka, niliingia, lakini huyu anaingia kila ofisi. Kila ofisi wakubwa unayojua wewe anaingia huyu msenge. Ni Mzanzibari, sio Mtanganyika. Na aliletwa na Abdul bwanake wanifilana.
Leo mnachekelea, ngoja tutuambie. Maandamano ndio kwanza yameanza. Huo ni mwanzo. Sawa Mafele, Msego ya Abdul. We Samia kumanyoko, huo ni mwanzo. Tunaendelea mpaka Ikulu. Ko zenu mbwa nyie, takataka nyie, polisi, mafirauni kabisa. Wewe Hanisi wewe Abdul, wewe Hanisi wewe, usiye dinda wewe. Kumamako wewe Mafele. Paul Makonda na waona wewe Chalamila. Mwigulu. Na Joji umejiingiza wewe, ulikuwa umesha staff kumara mamako. Ulimkube kanyuma mgongo uonekane hata kidogo. Samia rejeta mbele. Kikwete msenge baridi umekaa unatoa tu maelezo. Oh hivi, oh hivi, hivi kumara mama yenu mbwa nye kabisa. Eti Tanganyika, siku ya Tanganyika leo, uhuru wa Tanganyika, mna baraza wanani wananchi kasi yote hicho. Maandamano bado nye mbwa. Nawaambia bado. Nawaambia bado. Maandamano bado. Kuma la mama zenu mbwa kabisa nye. Mahanisa msio dinda. Kuma la baba zenu. Mnafikiri nawaogopa? Hatuwaogopi. Na sasa hivi hakuna chochote, mkuta polisi wamewasimamisha, hakuna kusimama. Kwamba rudini, mnaambia tutarudi wapi? Nyie si mmeona ndugu zetu wako wapi? Mbwa nyie kabisa, sio wamewaficha. Kuma na mama yenu. Na hakuna kuwashangilia tena hao wanajeshi, kuma na zao mbwa kabisa. We mbwa, we mbwa Samia, kuma nyoko mbwa takataka. Siku ya uhuru katuma mabwana zako wote waje mjini. Mabwana zako wote wanaokutuma na kukufia ukatuma kila sehemu. Ngoja nikwambie. Jua maandamano ni mwendelezo. Hatujamaliza. Ikulu hatukutaki wewe, sio Mtanganyika. Na ndio maana hujainua hicho kinembe chako cha kuduka kuongea kitu chochote. Kwa kitu chochote umechoongea. Kuma na mamako kwa kitu chochote umechoongea. Naongea na wewe mbwa Samia. Kwa kitu chochote umechoongea. Sasa tunakwambia maandamano ndio yameanza. Ni mwendelezo forever mpaka utoke Ikulu, mpaka Ikulu tunafika huko. Watanganyika wenzangu, hakuna kuogopa hawa mafala wako njiani. Wasiwaambie kwamba rudini nyumbani, hapana. Mmeanza, mmeanza. Na kitu ambacho naweza nikawaambia pia, kamera zenu ziwe on. Kamera zenu ziwe on. Evidence zao ziwe nazo on. Kamera zenu ziwe on muda wote. Nimeona Arusha watu wameteswa sana. Bukoba watu wameteswa. Singida, sijui wapi, Mwanza kuna basi pia wameteswa. Video nani evidence. Na kitu kingine, mkiona polisi amemkamata mwenzenu mwandamanaji hata mmoja, wanamweka kwenye gari, nendeni wote mumsaidie, pigeni mayowe. Wauaji, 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 watekaji, wauaji nyie. Muacheni, mnaenda mnamsaidia mwenzenu, mnapigana nao. Wakipiga bunduki ya juu mnawafuata, mnaambiwa shenzi. Mmeua wengi sana. Sasa hapa hatutaki amuue mtu hata mmoja. Washenzi kibidi wanyang'anye ile bunduki, watandikeni nalo kabisa, watandikeni nalo. Mbwa kabisa hao. Samia kuma na mamako na kuijia. Kifo cha MC Pilipili, Paul Makonda muhusika wa kwanza. Kifo cha MC Pilipili. Ni Yesu, wanasiasa mnawakaliaga kichwani. Na wakati MC Pilipili anasafiri, alimpigia nani Paul Makonda simu kama rafiki yake. Kwa sababu MC Pilipili aliposti kwenye mtandao kama kawaida, yule ni MC. Lazima aposti kwamba naenda Dodoma na kazi zangu Dodoma. Na kabla hujua alikuwa anaongea na Paul Makonda. Akamwambia mkuu, vipi mkuu bwana, mimi naenda Dodoma kwenye kazi zangu. Paul Makonda kile kwa watu wake kama alivyofanya kwa Tundu Lissu. Watu waliomvunja miguu Tundu Lissu, Paul Makonda. Ndivyo amevyofanya kwa pole, kwa nani? Kwa MC Pilipili. Aliyemsababisha kifo cha MC Pilipili ni Paul Makonda. Chukueni hilo. Samia kufa ya wapi? Upelelezi tutafanya upelelezi, mapelelezi mpaka leo. Alipigwa bunduki ya mgongoni, walimwambia siongee. Serikali inapeleleza. Itapeleleza na kupeleleza peleleza. MC Pilipili kauliwa na Paul Makonda, habari ndio hiyo. Mkae mnalijua hilo. Hizo ni za ndani kabisa kwenye shina.